Nataka kutumia muda mfupi kuzungumza kidogo kuhusu, kwa Kiingereza title inasema The Enemies of the Kingdom au Enemies of the Kingdom of God. Kwa Kiswahili ni maadui wa ufalme wa Mungu. Hautaweza kuelewa vizuri nitakayowafundisha leo kuweza kuyaunganisha na kichwa cha habari, lakini nitakapoendelea na somo siku nyingine utaweza kuelewa vizuri. Amen?
Amen.
Amen? Lakini kuna mambo machache ambayo tutaweza kuyaangalia leo.
Amen.
Nitapenda tujiandae, nimuombe Pastor Nnunu atanisaidia kusoma, watampatia microphone, atatusaidia kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, sura ya 5, Mathayo sura ya 5. Watakuletea tu. Mathayo sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ni vifungu ambavyo tunavifahamu, tunakielewa kifungo hiki, lakini leo tutakiangalia. Tuna mistari kama minne mitatu ya kuangalia, hatuwezi kupitia yote, lakini tutasoma habari nzima, halafu tutaangalia ile mistari ambayo nataka kuizungumzia leo. Kumbuka tena tunazungumzia maadui wa ufalme wa Mungu. Hebu sema maadui wa ufalme wa Mungu.
Maadui wa ufalme wa Mungu.
Ongeza sauti kama ulikunywa chai, kama ukunywa chai, jifanye kama ulikunywa chai vile. Ongeza sauti, sema maadui wa ufalme wa Mungu.
Maadui wa ufalme wa Mungu.
Sauti hiyo ni nzuri, tunaweza tukaongeza tena. Kuna wale ambao mimi nakumbuka, mimi wasioni aibu kuzungumzia shuhuda zangu jamani, kwa sababu ni Mungu ambaye ametufikisha hapa. Wote ambao unajua Mungu amekufikisha hapa, hauoni aibu kuzungumza shuhuda Bwana alikokutoa. Nakumbuka kwa sababu ya uchumi nyumbani kwetu kuwa mgumu, mama yangu, tulikuwa tuna wakati mwingine chai ya asubuhi ni ugali.
Ndio.
Mnaudunda ugali na maharage asubuhi, unatoka nyumbani, nani anakuuliza umekula nini? Wewe una nguvu, si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Aliyedunda ugali asubuhi, jamani, sio mchezo.
Ndio.
Amen. Nasema tena, aliyedungua ugali asubuhi sio mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabisa mama. Mama anasema na mlenda. Unautungua asubuhi tu.
Eh.
Mkubwa mkubwa. Vizuri sana. Haleluya. Hebu vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema. Kwa hiyo nataka kusikia sauti kama watu ambao umekunywa chai au umekula ugali asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha habari tena kama tunavyokiona kwenye screen ni Enemies of the Kingdom of God, au Kiswahili maadui wa ufalme wa Mungu. Hebu tuseme kwa sauti, maadui wa ufalme wa Mungu.
Maadui wa ufalme wa Mungu.
Kwa sauti tena, maadui wa ufalme wa Mungu.
Maadui wa ufalme wa Mungu.
Tukiishia hapa nikasema nikupatie nafasi ya kuhubiri, unaweza ukaanza kutaja maadui wa ufalme wa Mungu, lakini hatuendi huko kwa sasa hivi. Tunataka kuangalia mambo ya msingi. Tunakwenda kusoma Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Amen.
Amen.
Mama atakwenda kusoma. Unaweza kutumia screen au unaweza ukatumia iPad yako.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia.
Ndio. Ndio. Huyu ni Yesu anazungumza hapa, bali anazungumza kuhusu Yesu. Akapanda mlimani. Endelea mama.
Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Good. Ndio. La kwanza inaanza ni neno kubwa, mstari wa 3. Anasema tena, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni Wao. Hebu tena tumpigie makofi, maana hiyo sentensi ni kubwa sana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tuendelee.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa.
Ndio, endelea.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Safi, endelea.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Hey! Ngoja kwanza. Heri wenye njaa na kiu, njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haleluya somebody.
Hallelujah.
Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Tuendelee.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Come on, tuendelee.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Subiri kidogo. Mstari wa 3 ulisema nini? Heri walio masikini wa roho,
Maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
ndio
Jamani, nataka tuende vizuri pamoja, amen.
Amen.
Sichukui muda mrefu, muda mfupi sana. Mstari wa 3 unasema heri walio masikini wa nini?
wa roho.
Bila kukuchelewesha, kuna umasikini wa mwili na kuna umasikini wa roho.
My God.
Tutaangalia tofauti kati ya masikini wa mwili na masikini wa roho. Lakini mstari wa 8, verse number 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao,
Safi
Watamwona Mungu.
watamuona Mungu.
maana hawa wawili, masikini wa roho na mwenye moyo safi, wote wanagonga sehemu moja.
Hallelujah.
Come on somebody.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya. Haleluya. Tuendelee mstari wa 9.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndio. Mstari wa 10.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Jesus.
Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Come on. Come on. Ndio.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Ndio. Vigelegele, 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 vigelegele. Jesus, turudie kusoma tena mstari mtamu, rudia tena.
Mstari wa 11.
11.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, kwa ajili ya Mungu.
Ndio. Kwa ajili ya nani? Ngoja kwanza. Haya maneno anayasema ni nani?
Yesu.
Ni Yesu mwenyewe anasema. Kwa lugha nyingine anatabiri pia hapo kwamba habari ya kuweza kushutumiwa na kuudhiwa na kunenewa maneno mabaya kwa uongo kwa ajili yake yatakuwepo. Yatakuwepo. Maana ni silaha ya shetani kukuzimisha, kukutuliza. Ni silaha ya shetani kukufanya ujisikie huwezi tena, kukuondolea nguvu. Lakini huyu Yesu aliyesema alifanyiwa hivyo. Lakini Bwana, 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 unaweza ukasingiziwa, unaweza ukasema maneno yasiyo yenyewe, ukashutumiwa. Lakini kama Yesu alivyoshutumiwa akauawa, siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu ilipotokea, hata udongo ulishindwa kumshikilia, udongo ulishindwa kumshikilia, kuzimu ilishindwa kumshikilia, oh, kaburi likashindwa kumshikilia. Hata wewe hapa ulipo, napenda nikutie moyo leo katika jina la Yesu. Unaweza ukasingiziwa siku ya kwanza, unaweza ukasema maneno mabaya siku ya kwanza, unaweza ukashutumiwa siku ya kwanza, lakini subiri siku ya tatu, subiri siku ya tatu, maana lazima siku ya tatu itokee, maana tunashinda na zaidi ya kushinda. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Jesus. I'm about done. Nakaribia kumaliza mahubiri ya leo. Mwangalie mwenzako, mwambie hii inakwenda chap chap. Mwambie inakwenda chap chap. Mwambie unapata sindano za chap chap. Hamna ile jiandae, umefika tu chap. Sindano hiyo, nenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
My brothers and sisters, dada zangu na kaka zangu, mama zangu na baba zangu, nataka ujue kwamba maneno haya alikuwa anayozungumza Yesu mwenyewe. Akizungumza Yesu unasikiliza, umetulia. Nimewahi kuambia wakiongea watu wengine mimi sipati shida sana, lakini Yesu akianza kuongea napenda nitulie, nimsikilize, maana wakati mwingine anapoongea anaongea pamoja na maana mbalimbali, anakuwa na maana mbalimbali. Mstari wa 3 unazungumza masikini wa roho. Lazima utulie kuelewa masikini wa roho ni wa aina gani. Viko tabia fulani vya masikini ambavyo masikini wa roho na wa mwili wanatofautiana. Namna ambavyo masikini wa roho anawaza ni tofauti na masikini wa mwili anavyowaza. Unaweza kuwa masikini wa mwili na pia ukawa masikini wa roho, lakini ukijua thamani ya kuwa masikini wa roho, haleluya! Nimesema haleluya. Ni masikini wa roho ndio wanaingia mbinguni. Lazima ujue nini tofauti kati ya masikini wa mwili na masikini wa roho. Hebu twende kwenye point namba 1. Point namba 1. Haleluya. Nimesema haleluya. Mwambie jirani yako mchungaji anakaribia kumaliza.
Mchungaji anakaribia kumaliza.
Yesu akatangaza Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, akasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu watekwa na wenye nguvu. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Hii inakwambia kwamba ufalme wa Mungu hatuwezi kuupata juu juu kwa kuwa wadhaifu. Kuna vita lazima ipiganwe. Kuna vita lazima ipiganwe. Na ndio maana kuna vita kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Shetani unataka tusiingie kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na sisi kwenye ufalme wa Mungu lazima tupigane. We have to fight back. Sema fight back.
Fight back.
Sema fight back.
Fight back.
Hata kama hujui Kiingereza wewe sema tu fight back.
Fight back.
Sema fight back.
Fight back.
Tuweke vizuri, sema I gotta fight back.
I gotta fight back.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unajua Kiingereza kile cha nyumbani. I have to fight back. I have to fight back. Lakini wakati mwingine ukitaka kumzubaisha shetani unaweka kidogo yale matamshi kama vile umezaliwa hapa. I gotta fight back. I gotta fight back.
I gotta Yeah.
Anazubaa pale, unajua. Anachanganya, sema huyu ni Marekani wa wapi? Huyu ni mwananchi wa wapi? Wa mbinguni au wa Columbus? Haleluya. Nimesema haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie I gotta fight back.
I gotta fight back.
Sema vizuri, mwangalie, mwangalie, mwangalie hata kama yuko mbali, mwangalie kwa kutoka mbali, mwambie kama I gotta fight back.
I gotta
Sisitiza hapo. Mwambie I gotta fight back.
I gotta fight.
Halafu kwa sababu hujui kumaliza unasema msinicheze. Sema usinicheze. Haleluya, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Jesus. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni unapatikana sio kwa lele mama. Ufalme wa mbinguni, you are never handed over. It's not just given to you. Ufalme wa mbinguni haupewi tu bure bure. Unaona? Haupewi bure bure. Ukidhani kwamba ufalme wa mbinguni utapewa tu bure bure, itakula kwako. Ufalme wa mbinguni lazima you got to stand up and square your shoulder and look back and say, devil, you got to back off, back off me, back off me. Shetani, unainuka kidogo, unaweka kifua mbele. Unajua kuna wengine vifua vyao ni vikubwa sana. Wengine vifua ni vikubwa sana. Usijali mama, hata wewe mama ambaye kifua ni kikubwa, mimi naona kama wewe tumia hicho kumuonyesha shetani kwamba usinichezee. Inua kifua chako mbele, sema back off devil. Hebu kaa nyuma, kaa nyuma, kaa back off devil, back off devil, kaa nyuma, usinichezee. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Hallelujah. My goodness. Woo! Huu ufalme wa mbinguni. Mstari wa 3 anasema heri walio Masikini wa roho. There is a meaning. Kuna maana kwa nini anasema masikini wa roho. Kwa nini? Kwa sababu huwa kuna masikini wa mwili. Kuna tabia fulani masikini wa roho anataka kufanana na masikini wa mwili. Tofauti zao ni namna wanavyowaza kichwani. Amen.
Amen.
Let's go and see the difference. Hebu tuone tofauti, tuone tofauti kati ya masikini wa roho na masikini wa mwili. Let's go. Angalia hapo. Tofauti kati ya masikini wa roho na masikini wa mwili. Namba moja. Kwanza kabisa, utangulizi. Umasikini, ukisikia neno umasikini, si lazima sana mama eti umasikini maana huna hela. Unaweza ukachanganya ukisikia neno umasikini ukadhani kwamba ni hela peke yake. Kwa hiyo kuna mwingine ni masikini wa upendo.
Ndio.
Mwingine ni masikini wa afya.
Ndio.
Mwingine ni afya, umasikini wa amani. Masikini hakuna amani. Ana hela zote lakini hana Sema kwa nguvu.
amani.
Ana hela zote lakini hana Nikusikie tena.
amani.
Ana hela zote lakini hana Amesoma sana lakini hana Amesoma sana lakini hana Jesus.
amani. amani. amani.
Kwa hiyo umasikini si kwamba siku zote huwa ni kuhusu fedha. Umasikini ni hali ambayo inakuwepo kwenye akili ya mtu, inakuwa imemfunga, imekufungia kwenye hali ya umasikini na inakuunganisha na swala la fedha. Lakini hapo ni kwa masikini wa mwili. Naendelea kutafsiri. Anasema, on the other hand, a person who lives in poverty can feel like the wealthiest individual on earth. Huyu huyu masikini wa fedha anaweza vitu fulani akivipata anajisikia anaishi duniani kama tajiri sana, si ndio? Jamani, si ndio? Next point. Masikini ni omba omba. Sema masikini ni omba omba. Kama una mdomo ongeza sauti, sema masikini ni omba omba. Wale omba omba katika mwili wanaomba hapa duniani. Tofauti. Wale masikini wa roho wanaomba mbinguni. Nirudie tena. Masikini wa roho wanaomba wapi?
Duniani.
Masikini wa roho wanaomba mbinguni, lakini masikini wa mwili wanaomba duniani. Masikini wa roho ni ambaye anajiona hawezi bila Mungu. Ni yule anayejiona hajakamilika bila Mungu. Ni yule anayejiona bila Mungu hawezi kwenda popote. Watoto wake hawawezi kufanikiwa, mume wake hawezi kufanikiwa, mke wake hawezi kufanikiwa, afya yake haiwezi kufanikiwa bila Jehova, Jehova, Jehova aliye mbinguni. Kwa hiyo wakati wote anakuwa na tabia ya kujipendekeza kwa Mungu, anakuwa na tabia ya kuomba omba kwa Mungu. Ni lazima watu wa Mungu tuwe na tabia ya umasikini wa roho. Maana ukiwa na umasikini wa roho, saa zote unaenda kuomba omba kwa Mungu. Naomba Mungu nisaidie, naomba Mungu usaidie watoto wangu, naomba usaidie ndoa yangu, naomba usaidie kazi yangu, naomba usaidie mambo yangu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Unaona tofauti hiyo? Masikini wa mwili ataenda kwa jirani aombe msaada. Masikini wa mwili Atapiga simu kwa watu, mjomba, rafiki, sijui nani, naomba unisaidie. Lakini masikini wa roho anainua sauti mbinguni. Maandiko yanasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Tunaye Mungu anayeishi, tunaye Mungu anayesikia maombi. Jamani, tusichoke kumwomba, tusichoke kumtafuta, tusichoke kumwomba omba na kumbembeleza. Yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu wetu, yeye ni msaada wetu. Jamani, vigelegele kwa Yesu.
Ndio Bwana.
Masikini wa roho
Ndio Bwana.
akionewa, akitoa chozi, anainua macho mbinguni. Masikini wa roho kama ni mwanamke akionewa na mume wake, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi?
Jesus.
Watoka kwa Bwana. Ni Bwana atakayenitetea, ni Bwana atakayenitoa hapa, ni Bwana atakayenipigania, ni Bwana atakayenishindia, ni Bwana atakayenishikilia, ni Bwana atakayenilindia watoto, ni Bwana atakayeniepusha. Haleluya! Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Good stuff. Tabia nyingine ya masikini, masikini wa mwili, masikini wa mwili ana tabia ya kucheza kama mchezo kwa kulaumu. Kuna idadi nzuri ya masikini ambao umasikini wao wanalaumu mambo fulani fulani, hawajilaumu wao hata siku moja.
Ndio.
Masikini wa mwili kadhaa, moja ya malaumu ambayo wanaweza kayatumia ni yona, hey, if my mom wouldn't have raised me better, I would be rich. Kama mama yangu asingenitunza kunikuza kitajiri au vizuri, ningekuwa niko tajiri. Naweka lawama kwa mama au kwa baba. B, let's go to B. If my husband didn't cheat on me, I would be happy right now. Kama mume wangu asingeenda nje ya ndoa, ningekuwa mwanamke mwenye furaha sana. Na yote haya usiadharau hata kidogo, yana maana kwao wanayoyasema.
Ndio.
Usidharau mtu anapotoa malalamiko kama haya, yana ukweli wake. Twende C, let's go to C. Mwingine anasema the reason why I'm like this is because life isn't fair. Mwingine anasema mimi na huyu, hii hali ya umaskini nilionayo ni kwa sababu unajua maisha bwana hayanaga upendeleo, maisha hayana kunipendelea. It's not fair.
Ndio.
Lakini
Oh,
mteule masikini wa roho,
Jesus.
omba omba wa kiroho,
Yesu.
mbembelezaji wa Mungu, anayeng'ang'ania Mungu.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake. Hata kama mama atakuwa hajakutunza vizuri, wewe unainua macho mbinguni, unamshukuru Bwana kwa kila jambo, maana kuna vitu vingine Mungu anasema havitakupata mpaka Bwana aruhusu. Vikikupata vina sababu, vina sababu, vina sababu. Wakati mwingine mume wako anaweza kufanya ushenzi fulani ili kushitua cha rohoni kwako uanze kumchukia shetani, maana hujamchukia vizuri Bwana, hujamchukia shetani vizuri Bwana, hujamchukia vizuri shetani.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine vinatokea Vinakufanya unataka kwenda shule.
Ni kweli kabisa.
Halo? Kuna vitu vingine vinatokea vinakufanya utake kwenda shule. Mama yangu mzazi hakusoma. Nimeshasema hivi. Alifundishwa kusoma na baba. Mimi huwa naenjoy kutoa shuhuda zangu jamani, kwa sababu Bwana ndio kanifikisha hapa. Amen.
Amen.
Amen. Na Bwana huwa anafanya kutumia watu. Amen. Kwa hiyo kwa namna yake tu aligusa watu, akagusa watu, akagusa watu, alafu akaniletea na ndugu na marafiki na nyie wote hapa, tunazidi kwenda mbele. Haleluya. Maombi yangu kama ninavyofanikiwa ninyi mfanikiwe zaidi katika jina la Yesu. Kama ninavyofanikiwa ninyi mfanikiwe zaidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ninavyofanikiwa ninyi mfanikiwe zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Mama yangu akafundishwa na baba kusoma, lakini alipoanza kutuzaa akawa anatusukuma tukasome,
Ndio.
maana aliona ubaya wa kutokusoma.
Ndio.
Na wakati mwingine nilikuwa naweza kumsema sema, yani kutokusoma ni shida sana. Lakini kwa sababu Mungu alimpa watoto, akaona shida na tatizo nayokuja kwa sababu ya kusoma, yeye akapata hasira akasukumia watoto kule. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine vinatokea vinakutia tu hasira ili ufanye vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe.
Ndio baba.
Next point. Namaliza sasa hivi. Mwambie mwenzako, mwambie mchungaji anakaribia kumaliza.
Anakaribia kumaliza.
Kama uliyemwambia hajui Kiswahili, mwambie kwa Kiingereza, mwambie he's about done.
He's about done.
Mwambie he's about done.
He's about done.
Mwaka huu lazima Kiingereza tukijue vizuri. Hatutaki kuchezewa hapa. Tukae Ulaya afu tujue Kiingereza, haiwezekani. Tutakitengeneza tukutengeneza. Mwambie, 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 mwambie he's about done.
About done.
Mwambie pastor is about done.
Pastor's about done.
Jesus. Tutakisonga hiki kingenge. Tukichezea sisi. Na niambie tu unielewe, utanielewa tu. Is me or is you? Hawezi kuelewa maana yake. Ah, sichezee bwana. Ah?
Hey, hey.
There, there, maana yake hapo hapo.
Yeah.
There, there.
Cut. Cut to the corner.
Tunakwenda mbele. Sichezee. Ukibanwa vizuri, Kiingereza kinatoka bwana. Na watakuelewa tu. Sicheze hapa. I don't understand, you don't understand. You don't understand me? Oh, okay, you gonna understand me. You gonna understand. Utanielewa tu wewe, usinichezee. My money? You take my money me? My money, take my money me? Tanichezea wewe. Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele.
Oh, Lord have mercy.
Hey, me play no. Usinichezee. Play me no. Wewe bwana anaelewa. Nani aelewe hivyo? Cheza hapa naletea vile matamshi. You know what I'm saying, you know what I'm saying. Wewe sema hiyo, mimi nasema you know what I'm saying. You know what I'm saying. Usinichezee.
Oh my God.
You know what I'm saying. This is my wife. No, no, no. My wife, no. Touch this, me. Ataelewa hizo. Ataelewa. Guse mke wangu. Ataelewa tu. Unajua wake zetu wazuri, unapita naye mahali, unapita naye mahali, unakuta kuna wengine na njaa zao, anatupia tupia macho tu. Na wewe umempendeza mke wako, unafanya kazi mke wako apendeze. Alafu mwingine tu anakuja kuja tu, anatoa toa tu macho, anafikiri tu umetokea hivi hivi. Hajui kama kuna mwanamume nyuma anashinda kazini, anafanya kazi kazini ili mama apendeze, anukie nukie, apake kalosheni vizuri, avae vizuri, apendeze. Sasa tumeshangaika, tumeshughulikia wake zetu, wanatokea vizuri, unakodolea kodolea macho. Me, my wife, me, we. Mwambie mwenzako, pastor is about done. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Jesus.
Yesu wetu.
Ungenge Mbili.
Oh, leo.
Tabia nyingine ambayo masikini wa mwili wanaweza kuwa wanasumbuliwa nayo, tunasema neglecting their savings. Hali ya hebu neno kuneglect kama
Kudharau.
kudharau, lakini sio kudharau sana, kama kupuuzia, si ndio?
Kuuzia.
Kupuuzia. Aha. Kupuuzia umuhimu wa kufanya kuweka akiba. Jamani, haka ni katabia ambako maskini tunaweza kuwa tukawa nako, lakini wakati mwingine sio kupuuzia, hakuna. Una save nini? Eti savings, mchungaji ananiambia kwamba oh, unabidi uanze kusave. Na save nini? Zimeingia $2, ugali ni $3, una save nini hapo? Mwangalie mwenzako mwambie he's about done.
About that.
Ah. Lakini masikini wa roho yeye huwa hapuuzii utunzaji wa maombi. Ha, Jesus. Masikini wa roho hapuuzii akiba katika roho, maombi yake. Anaweza kumlilia Mungu hata kama Mungu hajajibu leo. Unajua uzuri wa maombi, saving au akiba ya maombi hauhitaji kwenda kukopa mahali. Nasema hivi, akiba ya maombi huhitaji kwenda kukopa mahali. Akiba ya maombi hauhitaji kupata nini. Ni vile tu umefanya maamuzi, labda shetani amekuchokoza, shetani amegusa mtoto wako, shetani amegusa ndoa yako, shetani amekuzuia sana, unapata ile hasira, unaanza kuweka akiba ya maombi. Haujali kama Mungu atajibu leo au kesho. Unajua ya kwamba ukiendelea mbele ukamwita Bwana, ukaweka akiba ya maombi, siku moja, siku moja Bwana atajibu. Haleluya! Nimesema haleluya jamani, nimesema haleluya. Muda umeisha, sitamaliza zote. Kitu cha pili, cha tatu, masikini huwa hawaoni thamani ndani yao wenyewe. Umasikini unampiga kiasi ambacho anahangaika kuona namna ambavyo ataishi hiyo siku moja. Kwa hiyo haweki thamani sana kwenye maisha yake. Huwezi kukuta maskini kuwa anahangaika na poda, anahangaika sio na perfume, anahangaika sio na nini. Kwa nini? Kwa sababu haweki sana thamani kwake yeye mwenyewe. Katika ulimwengu wa roho, masikini wa roho haweki thamani kwenye mwili, anaweka thamani kwenye roho. Jesus. Masikini wa roho anaweka thamani kwenye roho. Huu mwili utapita tu, huu mwili utaenda tu. Anaweka thamani kwenye roho. Heri masikini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Kwa sababu ya muda nitaishia hapa, tutaendelea tena siku nyingine. Naomba tusimame, nikutie moyo kwa kumaliza. Naomba tusimame. Ndugu zangu, napenda ujue hakuna kitu kizuri. Unaweza ukachukua umaskini wa mwili ukaubadilisha kuweka kuwa umaskini wa roho. Moja ya tabia nazipenda masikini ni omba omba. Hakuna kitu kizuri kuwa na sifa mbele za Mungu kama omba omba. Kwa mwanadamu unakuwa wewe ni karaha.
Ni kweli.
Kwa mwanadamu omba omba unakuwa wewe ni karaha.
Ndio.
Mungu unakuwa wewe ni gold. Mungu anatafuta omba omba wa kiroho. Mbingu zina njaa na omba omba wa kiroho. Mbingu zinataka omba omba wa kiroho ambao hawachoki kwenda mbele za Bwana, hawachoki kumlilia Bwana. Kila akilala saa 8 usiku anasema Yesu nisaidie. Akijigonga mahali, Yesu nisaidie. Akijitoa kwenye usingizi, Yesu nisaidie. Yesu saidia ndoa yangu, Yesu saidia mtoto wangu, Yesu saidia mume wangu, Yesu saidia mke wangu. Mbingu zina njaa na masikini wa roho. Mbingu zinataka masikini wa roho. Jamani, kanisa la leo, tukiwa masikini wa roho, shetani atakaa mbali na sisi. Tukiwa masikini wa roho, mbingu zitafurahi. Haleluya, haleluya. Twende tutumie dakika chache tumwambie Yesu atusaidie. Yamkini umasikini wako sio wa fedha, yamkini umasikini wako ni upweke. Upweke, uko mpweke sana. Inawezekana unakaa nchi ya Ulaya au Marekani, una upweke, ndugu zako hawapo na wewe. Yawezekana unakaa na mume au mke anayekuonea, unasikia upweke na kuteseka. Napenda nikutangazie leo, huwezi kuwa mpweke mbele za Bwana. Wewe jigeuze tu, jiangushe kwenye mikono ya Yesu, jiangushe kwenye mikono ya Mungu aliye hai, jiangushe kwenye mikono ya Mungu anayehurumia watu. Yeye atakutetea, hautakuwa mpweke. Yeye ni rafiki wako, yeye ni rafiki yako, yeye ni baba yako. Yesu hawezi kukuacha. Haleluya! Hebu tumwambie Yesu, hebu kila mmoja fungua mdomo wako, anza kumwambia nisaidie Yesu. Hebu nisikie maombi, nisikie maombi. Hebu tuombe, mwambie Bwana nisaidie, nijue kuwa masikini wa roho, maana mbinguni masikini wa roho wanatafutwa, mbinguni masikini wa roho wanatafutwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tusaidie, Baba tusaidie, tusaidie, tusaidie Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tusaidie, tujue namna kukutafuta Baba, tuwe masikini wa roho, tukiombaomba kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Jehova, sikia kilio cha masikini wa roho. Jehova, sikia kilio cha masikini wa roho. Jehova Mungu wa mbinguni, sikia kilio cha masikini wa roho katika jina la Yesu. Wako masikini wengine hawana amani majumbani mwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unaituangalia Facebook, katika jina la Yesu. Yamkini ni masikini wa roho, yamkini ni masikini wa amani, yamkini ni masikini wa afya, yamkini ni masikini kwenye ndoa yako hakuna raha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kutangazia amani, na kutangazia furaha, na kutangazia mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Korababa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaombea masikini, tunaombea masikini, masikini wa amani, masikini wa upendo, masikini wa afya. Tunaombea wagonjwa wanaohitaji uponyaji katika jina la Yesu, wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tuombe, hebu tuombe, tuombe, tuombe. Jesus. Paza sauti, paza sauti. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakisogelea kiti chako cha neema. Jehova, tunakulilia hata kwa ajili ya kanisa letu. Pigana na wanaopigana nasi, pigana na wanaopigana nasi, pigana na wanaopigana nasi kwa jina la Yesu. Simama ututetee, simama ututetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa dharuba, kwa dharuba, pigana nao kwa dharuba, kwa In the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Koramanda boya sei, lekena na mama mama manda ba, sokanda baba siaba, lebe baba, let there be fire, let there be fire, let there be fire, let there be fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawasha moto, moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Baba, tumeinua mikono yetu kwako. Yamkini kuna wengine bado hawajapata mahali pa kubadilisha umaskini wao na kuingiza kukuita wewe Bwana. Wawezeshe, wasaidie, wapiganie kwa utukufu wako Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema haleluya. Piga makofi Yesu, piga makofi Yesu, piga makofi Yesu. Haleluya. You may be seated. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Niwashukuru watu wote mnaotufuata Facebook, mnaoshiriki ibada hii Facebook. Mungu awabariki sana. Tunawathamini sana, tunawapenda sana, tunawashukuru sana kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke, Mungu awapiganie, Mungu awashike kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi leo. Mungu akubariki. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.